Alinikuta Nairobi. Nilikwenda for holiday.
Ebana, ilikuwa ni ngumu sana kwa mara ya kwanza kwa Watanzania kukubali kwamba kweli Haji Manara pamoja na Zaiylissa wameachana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakasema ni kiki na wengine wakasema hapana. Haji Manara tunavyomjua jinsi ambavyo alimpenda Zaiylissa, inakuwa ni ngumu sana kwa wawili hawa kuachana. Na unakumbuka siku ya Valentine, siku ya tarehe 14 hapa mwezi wa pili, Haji Manara pamoja na Zaiylissa waliposti picha nzuri kabisa wakionyesha wote wanapendana kweli kweli, na ukiangalia hapa Zaiylissa alishona nguo ya kitenge na hapa katikati kuna picha ya Haji Manara.
Alinikuta Nairobi. Nilikwenda for holiday,
Hiyo inaonyesha kabisa kwamba Zaiylissa pengine alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwa Haji Manara.
kaingia usiku usiku, kasema asubuhi nitaamkia kwenye
Sasa leo hii kwa story ambazo zinazidi kuendelea huko mtandaoni, na watu wengi wanasema kama ingekuwa ni uongo basi moja kwa moja Haji Manara angekanusha story hizi huko Instagram, angesema hapana, mimi na Zai bado tuko pamoja na tunaendelea kupendana.
shughuli zangu.
Sasa kitu ambacho kinatushangaza sisi wa Tanzania ni kwamba hadi leo hii ukiingia kwenye akaunti ya Haji Manara aposti kabisa kuhusiana na Zaiylissa, lakini pia ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Zaiylissa pale utakutana na majungu na maneno mbalimbali ambayo yanaonyesha kabisa kwamba sasa hivi amechoshwa na hahitaji kusikia neno mapenzi.
Alinikuta Nairobi. Nilikwenda for holiday, kaingia usiku usiku, kasema asubuhi nitaamkia kwenye shughuli zangu.
Sasa leo hii kuna ushauri ambao asilimia kubwa ya mashabiki wanamshauri Haji Manara na wanamwambia kama kuna kitu cha thamani chochote ambacho alimnunulia Zaiylissa na vitu kama hivyo, mfano gari na mambo kama hayo, basi moja kwa moja huu ni muda sahihi kabisa kwa Haji Manara kuchukua vitu vyote hivyo kwa Zaiylissa.
Alinikuta Nairobi.
Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanamshauri Haji Manara kwa sababu wanahisi labda pengine Zaiylissa alikuwa na mapenzi ambayo si ya kweli kwa Haji Manara, zaidi alikuwa
Nilikwenda for holiday, kaingia usiku usiku, kasema asubuhi nitaamkia kwenye
anapenda mali za Haji Manara, magari na pesa za Haji Manara na vitu kama hivyo.
shughuli zangu.
Watu wengi wanahisi kwamba hivyo ndio vitu ambavyo vilimpeleka Zaiylissa kwa Haji Manara. Hivyo Haji Manara asikubali kabisa kuachwa na Zaiylissa hivi hivi, lazima achukue vyote vile ambavyo alimgharamia na mambo kama hayo.
Alinikuta
Na unajua vizuri Haji Manara alikuwa anajitahidi sana kumjali Zaiylissa, lakini pia ni watu ambao wamesafiri sana nchi mbalimbali, yeyote kuhakikisha kwamba Zaiylissa anakuwa mwanamke ambaye anajisikia furaha muda wote, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo, Zaiylissa na Haji Manara leo hii hawako tena pamoja kwa story ambazo zinaendelea hadi sasa hivi.
Nairobi. Nilikwenda for holiday, kaingia usiku usiku, kasema asubuhi nitaamkia kwenye shughuli zangu.
Hivyo watu wengi wanasema huu ni muda sahihi kabisa kwa Haji Manara kuchukua vyote vile ambavyo alimnunulia Zaiylissa, na kama vipi Zaiylissa arudishe tu mwenyewe na aweze kusonga mbele, atafute mwanaume ambaye labda pengine atakuwa proud kuwa naye.
Alinikuta Nairobi.
Ebana, sina maneno mengi sana leo hii, tukutane hapo chini wote kwa pamoja na tujadiliane kuhusiana na hili jambo.
Nilikwenda for holiday, kaingia
Nahisi ni vema mpenzi wako akikununulia vitu vyote hivyo, lakini baada ya kuachana, unahisi ni vema kitendo cha mpenzi kuchukua vitu kwa mpenzi wake, hilo ni jambo sahihi au unaona ni bora tu amwachie aweze kusonga navyo mbele?
usiku usiku, kasema asubuhi nitaamkia kwenye shughuli zangu.
Tukutane hapo chini wote. Mtangazaji anaitwa Hansi na uwe na siku njema.
Alinikuta Nairobi. Nilikwenda for holiday, kaingia usiku usiku, kasema asubuhi nitaamkia kwenye shughuli zangu. Na alinikuta Nairobi. Nilikwenda for holiday, kaingia usiku usiku, kasema asubuhi nitaamkia kwenye shughuli zangu. Na alinikuta Nairobi. Nilikwenda for holiday, kaingia usiku usiku, kasema asubuhi nitaamkia kwenye shughuli zangu. Na alinikuta Nairobi.
Nilikwenda for holiday, kaingia usiku usiku, kasema asubuhi nitaamkia kwenye shughuli zangu na alinikuta Nairobi. Nilikwenda for holiday, kaingia usiku usiku, kasema asubuhi nitaamkia kwenye shughuli zangu na alinikuta Nairobi. Nilikwenda for holiday, kaingia usiku usiku, kasema asubuhi nitaamkia kwenye shughuli zangu na alinikuta Nairobi. Nilikwenda for holiday, kaingia usiku usiku, kasema asubuhi nitaamkia kwenye shughuli zangu na alinikuta Nairobi. Nilikwenda for holiday, kaingia usiku usiku, kasema asubuhi nitaamkia kwenye shughuli zangu na alinikuta Nairobi. Nilikwenda for holiday, kaingia usiku usiku, kasema asubuhi nitaamkia kwenye shughuli zangu na.